Muda mwingine tena mzuri kabisa hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na the original panel ya TheOutsiders, Jacob pamoja na Chris Favors. Karibu sana tuangalie kile ambacho kimetrend zaidi duniani. Leo tunatoka nje na kurudi ndani kidogo kutokana na hili ambalo linafanyika hapa ambalo lina level za kimataifa. Chris, ulikuwepo kwenye press conference ya Konde Boy, sio?
Yeah.
Ni kina nani so far ambao wamewasili kwa ajili ya Afro East Carnival?
Roberto yule wa Zambia, yeah, yupo na I think jana kwenye press ndo aliyekuwepo ambaye sio Mtanzania.
Zambia, yeah. Okay. Okay.
Nilipata pia taarifa kwamba Eddy Kenzo naye pia atakuwa shawasili. Yeah, kwa hiyo waliokuwepo kwenye press jana wa nje ya Tanzania ni Roberto peke yake.
Sat B Burundi, yeah.
Of course Sat, unajua bwana Sat Mburundi muda mwingine unaweza kadhani kama Mswahili, yeah.
Kama Mswahili.
Unajua anaongea Kiswahili, kwa hiyo unamconsider kama Mswahili muda mwingine of course.
Ah, yeah. Kiswahili chake kikoje?
Ana Kiswahili kama cha Kimasai. Kuna mtu mmoja nimeona kwenye saa moja jana akaniambia jamaa anaongea kama Masai. Anajitahidi sana, unajua Burundi sio kwamba Kiswahili ndio lugha yao.
Wako vizuri, yeah.
Yeah, lakini anajitahidi sana kuongea tena mbele ya press kama vile, alafu kaongea vitu vikaeleweka.
Yeah, lakini wanajitahidi sana.
Amejitahidi sana. Kwa hiyo ni Kiswahili ambacho anaweza akawasiliana na mtu bila kupata shida yoyote.
Okay. Shout sana kwa Harmonize kwa kuorganize kitu kama hiki, kwa sababu mimi I get his point ya kwa nini ameanzisha kitu kama hiki Afro East Carnival, kwa sababu ukiangalia tamasha kama Afro Nation yana hiyo level fulani hivi ya watu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo naona pia lengo lake Harmonize ni hili pia. Umekuwa ukicover sana hizi festivals mbalimbali, zinakuwa zina siku mbili zaidi, zinakuwa za siku mbili, zingine siku tatu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unaona kabisa analeta zile level za
Naweza kusema pia ni exposure ameweza kuipata.
Oh, sure. Oh, yeah, sure.
Yaani kuona kwamba hiki kitu kumbe hata ndani pia kwa kuwa hakipo, na mimi kama na uwezo wa kukifanya basi inawezekana.
Na I'm telling you, inahitaji kuwa na ujasiri mkubwa sana kuorganize kitu kama hiki, kwa sababu mind you, hii ni mara yake ya kwanza kuorganize kitu kama hiki.
Sure.
Yeye kama yeye, kwa sababu tunaamini kwamba media ndo zinaweza kufanya hivi, au sio? Zile level kama za Fiesta, Wasafi Festival na nini, lakini yeye ni msanii ambaye ameorganize tamasha kubwa kwa ajili ya wasanii wenzake wa nje na ndani. Nilikuwa naongea na Baby Sky, nikawa nasema kwamba nilitegemea kuona sponsors wakubwa kabisa, yani like the big sponsors, hizi telecoms,
Yeah, sure.
makampuni makubwa ya vinywaji na vilevi makubwa kabisa yale
Vinywaji.
Yeah.
yaweke pesa zao pale, kwa sababu huu uthubutu ambao ameufanya unatakiwa upewe support kubwa sana.
Na unavyosema ni kweli, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ile bana wadhamini waliopo, nimeona kuna kileo ama pombe kali ile Don Spirit, Bongo Don Spirit.
Ile Don, yeah.
Sidhani kama ina muda mrefu ile, bado mpya.
Of course ni mpya
Kwa hiyo uweze kusema kwamba ni sponsor ambaye ana nguvu kubwa sana. Hatuelewi ameingiaje, lakini kwa picture ya Carnival yenyewe ilivyo, watu wategemea kuona labda makampuni makubwa yanaweza kuweka mpunga hapa na nini, lakini hii inaleta picha kwamba Harmonize anaamua kujitoa katika level ambayo anaweza sirudishe anachokiweka, lakini at least kuna kitu anakitengeneza, au sio? Kwa sababu imagine kuamua kuleta wasanii si kutoka Nigeria, Skales nasikia anakuja, haya Uganda mtu kama Eddy Kenzo, Fik Fameica pia nasikia naye anakuja Mganda.
Mganda, yeah.
Umekwenda Burundi kuna Sat B, umekwenda Kenya Otile Brown, Tanzania pia, na nimeona kuna zile picha alikuwa na post amewasainisha mikataba which tayari malipo yamefanyika. Sio jambo la rahisi, yani sio show ambayo amewaita wana njooni nisaidie, hapana, ni watu wamelipwa, watalipiwa tiketi za ndege, hoteli, gharama pia ya show na nini. Kwa hiyo tumezoea ni vitu ambavyo vinafanya na makampuni kama unavyosema au medias. Na nakumbuka ilikuwa ifanye hii miaka miwili nyuma ikashindikana, walitaka kuifanya pale Taifa, ikawa kidogo imeshindikana. So amekuja sasa hivi na nguvu yake mwenyewe, na mimi nilikuwa siamini kama inaweza kuja kuwezekana kwa sababu ya kipindi kile alivyofeli, lakini ameweza kuprove watu wengi wrong sana, na anachokifanya ni kikubwa sana kiukweli.
Nadhani ile roadmap yote anayo na amekuwa nayo hata tangu kipindi kile iliyofeli,
Yeah.
Yeah.
labda kwa sababu unajua sometimes unaweza kuwa na wazo kubwa ambalo mtu mwingine ukimuelezea hawezi kulielewa haraka kwa sababu anaona kama it's too big for you.
Sure.
Lakini yeye ile roadmap anayo. Nadhani sasa hivi kama ambavyo unaona hashirikiani na mtu yoyote, ni kwamba hawa kama media ni Clouds ni sponsor, sio?
Sponsor.
Sponsor, yes.
Sio kwamba wanashiriki kuandaa pamoja.
Yeah.
Ile ya kipindi kile na EFM nadhani ilikuwa wanataka Washirikiane pamoja. Ndio maana hata kwenye press alikuwepo Dazan na nani na Majizo.
Majizo pia.
Nadhani pia labda ile vision yake ilikuwa haimatch na hawa wengine ambao sijui na just najaribu kuassume tu, lakini naamini kabisa kwamba wazo lake ni kubwa mno na mrengo wake mimi naamini kabisa ni kutengeneza tamasha lenye hadhi kama la Afro Nation.
Unajua pia umezungumzia for instance Afro Nation, na hii ni Afro Carnival kwa hapa East Africa. Ama compare wasanii mbalimbali wa East Africa, wengine kutokea Nigeria kama Skales. Unajua hata matamasha ya nje pia ni makampuni yanaweka nguvu. Yaani sio msanii, so unaweza kuona ni kama amejisacrifice.
Kwa mfano tu haraka haraka, lile la One Africa Music Festival, Pepsi wako pale, big companies.
Yeah. Wako pale. Yaani watu wameweka nguvu kubwa sana, na unakuta wasanii wasanii ndo wanaanza kupiki ni nani aweze kuhusu, lakini unaweza kuona msanii anaamua kuweka nguvu yeye mwenyewe kuandaa tamasha. Unaona nguvu ambayo anaitumia kwenye mitandao ya kijamii, pesa mfukoni, linki, kuhakikisha tu kwamba anatengeneza historia na kutengeneza njia. Mimi naamini inaenda kufungua kitu. Licha kwamba sponsors hawaja show up, yani kuonesha kwamba kuweka nguvu kuhakikisha kwamba inatengeneza urahisi na nini, lakini naamini ile legacy jamaa anaenda kuiacha. Alafu sio hivyo tu, inatengeneza pia mazingira ya ukaribu wa wasanii wenyewe, kwa sababu huu ni muda ambao Sat B atakutana na Skales, Otile Brown atakutana na msanii gani, wasanii wa Tanzania pia watakuwa watapata exposure this and that, lakini pia inatengeneza mazingira pia wasanii wa ndani kukutana na wasanii wa nje kwa asilimia kubwa, na sometimes zinaweza kuzaliwa collabo. Kuna advantage kubwa sana kwa wasanii wenyewe, lakini pia kuna advantage kubwa pia kwa mashabiki kupata nafasi ya kuwatazama wasanii mbalimbali kutokea nchi mbalimbali katika kipindi, yani tunasema wakati mmoja, tuseme ni leo na kesho. Alafu ni tamasha ambalo limekuja katika kipindi ambacho ladha za muziki kama hivi, kuona wasanii zaidi ya 10 mpaka 15 kwenye tamasha moja tulikuwa tumezimiss. Fiesta ni muda sasa hivi kama miaka miwili hatujaipata. Kuna hiyo Wasafi Festival tuna muda pia hatujaipata. Kama concert tumeona kuna baadhi ya maeneo waligusa, lakini though hii hapa pia inafanyika kwenye sehemu moja, lakini nadhani inaenda kuwa alert ya kwamba kila kitu kumbe kinawezekana, sio tu kwa makampuni, media na kadhalika, kumbe hata wasanii pia inawezekana. Tuliona Nandy mara kadhaa amekuwa akifanya hiki kitu, sijui anachukua wasanii wa ndani wa kike. Tumeona pia mwaka jana alichukua mpaka baadhi ya wasanii wa nje. Amekuja tena kufanya kwa ukubwa Harmonize, yani anaenda kufanya kwa ukubwa. Naamini kadri siku ambapo zinaenda, hizi ni hatua ambazo tunazidi kuzipiga kwenye engo hii.
Na speaking of sponsors, nadhani ukisubiri uwe tayari huwezi fanya, kwa sababu angesubiri apate all these big sponsors watakaoweka milioni 500, bilioni si ngapi, wasingeweza kuja.
Man.
Lakini kwa sababu ameanza, nadhani atatengeneza imani next time kwamba kama jamaa amefanikisha hili, basi ile trust ya brand yake na uwezo wa kuorganize kitu kama hicho kitawezekana sana.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa.
Lakini unajua hata kwa sasa hivi pia unaweza kajuta, kwa sababu nimeshaona hiki kitu jamaa anachoenda kukifanya.
Exposure ambayo wangeipata.
Kuna watu nadhani watasema kabisa hapa kuna kitu tumemiss, kuna kitu ili tufanye kitu.
Yeah, tutakuwa tuweke pale.
Yes, for sure.
Naona sick wale jamaa wa Ghana wako hapa. Of course mimi na vibe, sisi SNS na vibe nao mbaya wa jamaa, kwa sababu walitupiga strike na ule jamaa akawa hataki hata kutusikiliza. Kapita miezi mitatu, imagine nimemtumia emails karibu mara 10 ngapi, amekausha.
Yeah.
Lakini ishara kwa kuja kwenye kumpa support mwanetu kwenye shughuli.
Yeah, sure.
Naona wao ndo international nini sponsor, kwa sababu wao hawafanyi kazi hapa.
Sponsor ambao unaweza kuhusu. Yeah.
Wako like headquarters ni Ghana na wako UK pia na kwingine huko. So ishara sana kwake, na hii inaonesha dhahiri kwamba jamaa ana kifua kipana.
Nafikiri kuna mwanzoni kabisa mwaka wa kwanza Harmonize ameanza kujitegemea. Zile mbwembwe zake, mikwara yake, tulisema kabisa kwa ubishi wa Harmonize, sijui yani ana balls za kufanya vitu ambavyo ni unbelievable. Yani unaweza kuona kabisa hivi ni impossible kwa mtu tu kufanya kama msanii, lakini jamaa amekuwa na uwezo wa kupull vitu kama hivyo na vikafanikiwa. So ndoto zake nyingi ambazo amekuwa anazisema watu walikuwa wanaona kama ni masihara, lakini sasa hivi you can imagine, unajua ndoto kubwa mno ambazo kikawaida unajiuliza sasa huyu anapata wapi hela za kufanya hiki kitu, atarudishaje?
Anaota ndoto kubwa mno jamaa. Yeah.
Lakini hajali hivyo vitu, anakomaa, anaweza kupush na nini. Kwa hiyo nadhani Harmonize ni kama itumike kama inspiration kwa watu wengine kwamba hakuna kitu kinashindikana chini ya jua, as long as umeamua kufanya basi unaweza kufanya chochote, kwa sababu anachokifanya sasa hivi tumeshasema sio kitu kidogo sana, kuconnect mataifa yote haya, kuyaleta pamoja kwenye burudani, wewe kama msanii bila usaidizi wa kampuni yoyote kubwa nyuma yako, Sio jambo dogo na sio la kuchukulia poa kabisa.
So shout out kwake.
Yeah.
Unajua mi pia wanavutiwa na mtu ambaye waga anakuwa ana fighting spirit. Yaani kwamba kama kitu una imani nacho unaweza kukifanya, then kuna watu labda wakawa wanakuchukulia poa na unaamini kabisa ukikaza unaweza ukatoboa. Wewe unavutiwa sana huyo mtu, na huyu jamaa anatuprove when wrong, yani kwamba hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunategemea maybe media tu ndo watu ambao wanaweza kufanya zaidi, unaona. Ni kwa mfano kama mwaka jana nilikuwa nasema kuna baadhi ya wasanii tulikuwa tujaona kwenye concert ambazo tushazoea kwamba likitokea tamasha fulani la media ndo unaweza kumuona, lakini kusema yeye mwenyewe anajivuta maybe mikoani na wapi anazunguka huwezi kumuona tena. Lakini unakuja kukuta msanii ana uwezo kama huu, yani kitu ambacho aliwahi kutaka kukifanya miaka ya nyuma then kaja kukifanya kwa sasa hivi, bado tunamzungumzia tu, sio katika ukubwa wa muziki, lakini pia kumheshimisha, yani kwamba sio tu katika kufanya muziki bali hata kutengeneza fursa kwa wasanii wenyewe pia. Unaona ambavyo inakuwa.
Kingine cha kuongezea hapo, unajua unaweza ukajiuliza anawezaje kumanage kufanya vitu vyote hivi. Kichwa hicho kimoja kimsimamia Angela, Ibra, Kili, Chidi. Na kila haipiti muda wanatoa kazi. Yaani huyu katoa EP, mwingine new song, yeye mwenyewe ana ngoma haijapita wiki mbili kaachia ngoma. Sijui mara akafanya remix na huyu, katoka sijui kaenda kufanya ngoma na huyu. Hapo hapo ana Carnival inamsubiri. You can imagine huyu jamaa anawezaje vitu vyote hivi? Yaani unawezaje kufanya mambo yote kama haya? Sijui, yani ana uwezo na anapata muda saa ngapi wa kupumzika, ingawa tunamuona anakula bata kipindi kile Brianna sasa hivi ameondoka, amerudi Australia.
Oh, okay.
Yes, ameongea hiyo leo, nimeona interview yake na Klaus nafikiri. Sasa mbali na kufanya hayo yote, bado anapata muda wa kula good time. Ndio jiulize, yani Harmonize ni mtu wa namna gani? Kwa sababu unaweza kuona ni impossible. Kuna muda labda kichwa kinaweza kuwa kinakuuma sana, utasikiliza kelele za huku, huku kimefanya hivi na haya amefanya hivi, lebo pia inabidi iende, lakini mambo pengine nje ya lebo kama haya, matamasha na nini, inabidi yasogee mbele. Kwa hiyo sijui, Harmonize ana spirit ya ajabu sana naweza kusema.
Yeah.
Yeah.
Na ni jambo ambalo anatakiwa aambiwe. You should give him the flowers right now.
That credit, yeah. Yeah.
Yani zile maua anayostahili kuyapata sasa hivi, kwa sababu najua anawapa pia confidence watu wengine kwamba
Yeah, sure.
True.
kama mwana kaweza na mimi naweza pia. Angalia kwenye mabarabara, mabango, utaona hizo zote ni pesa hizo
Inawezekana.
Yeah.
amelipia. Hatujui pesa anazitoa wapi, lakini ndio hivyo, he has done it.
Mi natamani sana siku moja pia nije nione tamasha la wana hip hop. Yaani nimuone Darasa hapa, nimuone Fid Q hapa, nimuone sijui Mr Blue hapa.
Unafikiri inashindikana? Basi ni balls tu mtu atokea aweze kuweka hela.
Yeah, ndo nasema natamani sana nione hicho kitu pia siku moja.
Yeah. Pure hip hop.
Yeah, pure hip hop.
Inawezekana sana. So Jacob ametoa wito kwa wadau, ni tamasha la wana hip hop peke yake.
Yeah. Siku hiyo tunapata buzz tu, ngoma ngumu, laini, yani everything. Yani unajua unapata yeah,
And trust me, itafanikiwa sana kwa sababu
Yeah, sana
inawezekana sana, yes.
angalia wasanii wa hip hop ndo wamekuwa wanafanya vizuri sana kwenye majukwaa.
kwenye stage. Yeah.
Yaani kwenye stage ukipandisha msanii wa kuimba na wa hip hop, you can see the difference.
Yeah.
Wanaamsha sana kwa sababu ya ngoma, I mean, muziki wa hip hop ni rahisi sana kuimbisha mashabiki kuliko muziki wa kuimba. Muziki wa kuimba sijui kuna melodies, sijui key ya kupanda na kushuka, mwingine hawezi hivyo vitu, kwa atabaki na kuangalia tu. Lakini mistari mtu hata kusema hahitaji melody, hahitaji chochote kile. Kwa hiyo unakuta kama itatokea kama unavyosema, of course ni wazo zuri sana.
Sure.
Watafanikiwa sana kwa sababu hip hop pia Tanzania kuna wasanii wanafanya vizuri na inaeleweka pia. Na
Hii lineup ya Carnival naona haina hip hop sana, sio?
Yeah.
hip hop artists yupo Moni, naona kuna Moni
Amoni Central Zone.
More Central Zone.
Central Zone. Nani mwingine? Kwa haraka haraka nafikiri ni Moni.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wale hip hop heads wale wanatakiwa wapewe ya kwao pia,
Ads.
Yeah.
wajivinjari kina Fidi, Weusi, Tamaduni wale akina nani, Kikosi Kazi,
Young Killer,
Kosi kazi, yeah.
Young Lunya na wengine hawa Young Cuts.
yeah. So unaona hiyo test, yeah. Unajua unataja majina kuna kitu unakifeel.
Sure.
Yeah.
Wao tu. I think itakuwa amazing sana. Hiyo imefika, tutaishare hii Instagram this
Unajua unahudhuria kwenye tamasha, anapanda Darasa, anashuka, anapanda Neo Mitego, anashuka, anapanda Weusi, wanashuka, sijui anapanda na man, ni hatari yani.
Blue. Itakuwa noma sana. So speaking of hizi festivals, naona Wizkid yupo kwenye tamasha la kila mwaka pia. Kutokana na corona tujaona likifanyika sana, Dreamville lake Wizkid, sorry, lake J.
Yeah, DMV. J. Cole.
Cole.
Yes.
Na hili huwa linafanyika kule North Carolina ambako ndiko alikokulia bwana J. Cole, au sio?
Cole.
Jamaa amekulia katika mji unaitwa Fayetteville. Sasa hili tamasha limetangazwa na yeye mwenyewe J. Cole ametoa hii lineup.
Naona Wizkid ni msanii pekee kutoka Afrika, si ndio?
Au sio msanii pekee kutokea Afrika, ndo msanii pekee wa maadhi ya muziki wa Afrobeat, kwa sababu ili uwe na compare wasanii wa rap kwa asilimia kubwa.
Afrobeat.
Okay, unajua Dreamverse ndo record label ambayo jamaa ana own. So kila mwaka wanakuja kama na concert, label wanahusika moja kwa moja, pia wanawavuta wasanii wengine.
Oh yeah.
So kama unaweza kuona kuna kina Lil Baby, Lil Wayne, sijui Ashanti, T-Pain, unamuona ndani humo nani? Man Bejio, yani asilimia kubwa rappers ndio wanakuwa wanapewa nafasi zaidi.
Yeah. TI nani?
Yeah.
So kwenye Jumamosi hii itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 4. Ndipo Wizkid atatumbuiza hapa pamoja na wakali kina Kehlani, Lil Baby, Ja Rule, Ashanti, Fivio Foreign pia atakuwepo na wengine.
Wizkid atatumbuiza, yes. Yeah.
Alafu Jumamosi ndo kuna Ari Lennox, kina TI, Lil Wayne, Jeezy, J. Cole mwenyewe, Moneybagg Yo, T-Pain, Wale pamoja na wengine.
Na wengine, yes.
So hii hapa ni big deal kwa mtu kama Wizkid kuingia kwenye hiki.
Big deal kwa Wizkid.
Afu imekuja kipindi ambacho Essence imepiga double platinum.
Imefanya vizuri. Unajua mimi mara kwanza naiona taarifa nikasema ni kama Wizkid mwaka 2021 alikuwa ni ameamua kwenda Marekani na Uingereza tu kujitambulisha kwamba jamani, mbona mimi natokea huku Afrika afu ni mkali sana. Yaani kama mnizingatie, lakini mbona mimi ni mnoma mno. Ndio maana umeona na nadhani pia wasanii sasa hivi wa Marekani wanamheshimu kutokana na O2 Arena imeweza kumpandisha kitu. Ukiachana na kuzunguka kwenye venue mbalimbali, sijui watu 10,000, 15,000, lakini ile back to back mara tatu na kuweka rekodi, yes, imeweza kumnani kitu, yani kwamba anasema la huku Afrika kumbe kuna watu wananani sana.
Yeah. 20,000, 20,000, 20,000.
So unaweza kuona ni positive vibe. Alafu sio tu Dreamville, kuna matamasha mengine matatu ambayo jamaa pia anahusika nje kwa Uingereza na Marekani, ukiachana hilo makubwa.
Oh, makubwa.
Kuna moja inaitwa Picnic ni Marekani, kuna jingine inaitwa Yam Festival pia hilo ni la Uingereza, na kuna jingine limenitoka, lakini pia anahusika pamoja na wasanii wakubwa stage. Hapo sio hivyo tu, kuna kwenye hao matamasha manne ambayo tumeyataja sasa, mjumuiko na Dreamville, kuna moja na pia kama guest artist. So you can imagine msanii kutokea Afrika pekee kuhusishwa na wasanii wakubwa hasa hizi generation ya rap ya sasa hivi, afu kumweka kama guest artist kutokea Africa. Magical, Ojipo. Yeah, always.
Nafikiri Wizi amekuwa ni msanii wa kidunia sasa hivi, iko wazi kwa sababu kwa wasanii wote duniani hakuna mtu ambaye amjui sasa hivi Big Wizi.
Yeah.
Wizkid ameshatoboa katika level ambayo tena masuala kama haya so big deal kwake, so mchongo, so vitu vya kumshitua, ingawa yani kawaida sana, ingawa kwa tunao picture mziki wa Afrika na wasanii wa Afrika tunaona jamani kiasi gani kapiga step, au sio?
Kawaida sana.
Imagine unaitwa wewe kwenda kushare stage na watu kama hao, Lil Baby wa moto sana sasa hivi, Wayne legendary, kina TI na wengineo wengi ambao umesikia hapo, kina Kehlani pia. You can tell kwamba jamaa amefika katika level ambazo sasa hivi hawi considered kama tu msanii kutoka Afrika, ni msanii kama ambavyo, yes, global artist, umeongea nzuri sana, global artist, kwa maana kwamba ni msanii wa kidunia, au sio?
Is a global artist. Yeah.
So nadhani ni matunda ya upambanaji wa industry ya Nigeria, yeye mwenyewe pia jitihada zake binafsi, kwa sababu imagine amefanya show O2 Arena zile back to back na zote ame sold out, sio jambo rahisi kabisa. Na kuna moja ya show Wiz Khalifa alikuwa backstage just tu amekuja kuangalia show ya Wizi.
Yeah.
Sasa mtu kama Wiz Khalifa anatoka anakuja kushuhudia show yako, sio jambo la mchezo mchezo. Na unaweza ukajiuliza imewezekanaje? Yani miaka hii michache hivi karibuni Wiz amepiga mashuti mengi sana ambayo yameenda mbali sana. Essence tu hiyo ambayo tunaizungumzia sasa hivi, nadhani kwa mtu yote anayeandaa tamasha na akataka pengine lifanikiwe matamasha kubwa, huwezi kuitaka ile test ya Essence kwenye tamasha lako. Kwa hiyo najua na walivyo wa Nigeria wanabebana, usishangae kumuona Tems pia naye aka join hapo na nini.
Kwenye hao manne nimeona moja pia yupo Tems.
Yes, kwa hiyo you never know. Inaweza pia akampandisha kama surprise hiyo siku anao perform, kwa sababu wao jamaa wamekuwa wanashikana sana, sana mashati.
Yeah, sure.
Na ndio kitu ambacho naweza kusema pengine wa Nigeria kimewasogeza sana. Kuna siku tulikuwa tunaongea hapa nikasema mimi naumia sana namna ambavyo hao jamaa, yaani kuna muda labda unatamani wasizi basi wa stuck sehemu tu na sisi tusogee, haiwezekani.
Yeah, these guys are too much, man.
Lakini unakuta ukiamka kesho wana hili, ukiamka kesho kutwa wana hili, huyu kafanya hili, na yote ni makubwa, sio mambo madogo. Kwa hiyo Wizkid nafikiri ana deserve kwa upambanaji wake ambao ameonyesha kwa miaka hii ya karibuni, achilia mbali ukuaji wake, lakini sasa hivi ni kama ameblow, yani sio tena story sasa hivi kumsikia Wiz labda anagonga cheers na kina Beyonce, Jay-Z au wote ambao unawajua wewe duniani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yeah, I think itakuwa nini Experience kubwa sana kwake, na tunategemea pia kuona pengine hata hao rappers wengine ambao hawajafanya kazi na yeye. You never know, chochote kinaweza katokea hiyo siku, kwa sababu imagine kina Biba tumeona wanaomba collab, yani wanaomba bwana nataka nifanye remix, au sio? Na wasanii wengine ambao wameona ukubwa wake. So nafikiri ni namna tu ya kuendelea kutanua mashavu yake, na pengine kuna mengine makubwa sana yatatokea baada ya hiyo show.
Alafu unajua ni matamasha ambayo yana mfululizo kuanzia mwezi April na miezi miwili mbeleni. So na wasiwasi huyu jamaa anaweza asitangaze tour kwa mwaka huu na bado akapiga pesa kupitia matamasha. Huu ni mwanzo tu, na unajua mwezi bado mbichi mwaka huu 2022 mwezi March kwa sasa hivi mpaka je ikafika December.
Yuko full booked.
So November, yeah sure.
Essence haijachuja bado, kwa hiyo bado ana nafasi kubwa sana.
Yani unakumbuka kama alisema kwamba anategemea kuachia album yake More Love Less Ego, lakini na wasiwasi kama Made in Lagos ndo yeah, inaitwa More Love Less Ego, lakini na wasiwasi Made in Lagos ikawa bado inamlipa kwa mwaka huu, bado inamlipa, yes.
Ameshaipa jina bonge la title. Kwa sababu bado inasikilizwa sana, bado mbichi kabisa.
Yes.
Yeah. Well, so speaking of another festival, kuna Chop Vegas ambayo itafanyika tarehe 12 hadi tarehe 16 Mei mwaka 2022, 4 nights huko Las Vegas. So hapa wasanii ambao wametajwa kutumbuiza wapo kina Burna Boy, yupo Two Face na wasanii wengine. Sasa imetokea issue bwana, kwanza kwenye hizi format za kutangaza hizi festival ni kama zinaigana.
Yeah.
Nadhani wote wametoa sijui kwenye Coachella ama wapi. Kuna namna ni majina makubwa madogo na rangi rangi, yani hivi sijui imetoka wapi hii format, lakini naona matamasha mengi yana hiyo format.
Madogo, rangi rangi, mchanganyiko.
Sasa Two Face amemind baada ya hili tamasha la Chop Vegas kumweka Burna Boy juu pale kwa jina kubwa, alafu yeye yuko chini, kuzingatia kwamba yeye ni kaka wa wasanii wa kizazi kipya wa Nigeria.
Ni legend, yeah.
Sasa hajanyamaza, ameamua kuongea. Anasema I understand some people argue about the font size and disrespect and all, but my apple and life be that. You know, change the fact say I too much. Unajua hawa jamaa Kiingereza chao bwana.
Kina pijini tunasema ni wanatumia na mzao.
Okocha and Kanu them respect Ighalo and Obafemi Martins. Even Maradona respect Messi. You know, change the fact. So anachozungumzia ni kwamba hiyo masuala ya font size na nini nini ni kama inaonesha kwamba hakuna heshima, si ndio?
Yeah.
Lakini haina maana kwamba mtu kama Okocha na Kanu hawaheshimiwi, hawaheshimu hao Obafemi Martins nadhani wa zamani kabla ya kina Okocha, ama Maradona haheshimiwi, ama even Maradona respect Messi, yani hamheshimu mdogo, si ndio? So yeye anaongea wakubwa ambao wanaweza kuwaheshimu wadogo.
Yani yes.
So point yake ilikuwa ni yeye kulalamika ama watu kutengeneza issue kumjaza jamaa. Maana naona hapa kama, naona kama yeye hapa anachokisema ni kwamba najua wengi mnaona hii font size na nini inawapa hasira.
Na sasa sijaelewa. Yeah.
Lakini yeye nadhani hapa anachokiona ni kwamba haya matamasha yanavyokuwa yanatengeneza hii style ni kama yanawachanganya mashabiki ambao sasa wanaanza kulinganisha kwamba okay, kwa hiyo sasa hivi Burna Boy ni mkubwa kuliko Two Face mpaka Burna awe juu. Kwa hiyo yeye anachosema hapa nadhani haina maana hii kwamba mtu kama Maradona, hata Maradona anamheshimu Messi kwa sababu Messi sasa hivi ni mnoma, si ndio?
Yeah, yani nimeona kufanya kwenye mimi ambacho nimemuelewa na wa Nigeria ambavyo nimeona wakisema ni kama jamaa kuwekwa kwenye yani kwenye yale majina kujumuisha na watu kama kina Joeboy, kina Ayra Starr, wameona ni kama hawajamheshimisha, kwa sababu siku zote tunasema kwenye hizi posters za matangazo kuelekea promotions za shows, ukiona jina la msanii limeandikwa kubwa, ina maana huyo ni msanii ambaye ataongoza, ndio monster, yani ndio monster big, umeona?
Ama wewe nyinyi mmemuelewaje hapa?
Na haipingiki. Burna Boy yupo kwenye era yake kwa sasa hivi. Ukimzungumzia pia bwana Two Face alikuwa kwenye era yake, lakini kilichobaki kwa sasa ni heshima. Na kitu kingine ambacho kinambeba, amejaribu kusustain kwenye game. Yani mpaka sasa hivi Two Face Idibia tunamzungumzia upande wa muziki kwa asilimia kubwa. Amekuwa akijitahidi pia kutoa collab na wasanii wa sasa hivi. Yote yote tu ni kuhakikisha kwamba ladha ya muziki wake bado ipo pale pale, lakini haipingiki. So unadhani hapo ilikuwa ni sahihi pia tuseme kama watu ambacho wanakisema ama yeye ambacho ama mimi ambavyo nimeweza kuelewa, kwa sababu mimi ambacho nimeelewa kupitia Insta story ambacho alikiandika ni kwamba haijalishi kuwekwa si katika jina lake kujumuishwa kwenye maandishi madogo na wasanii wengine na maybe Burna Boy kupewa ukubwa kama huo, haibadilishi ukweli ya kwamba yeye pia ni mtu mkubwa, yani yupo pale yes.
Absolutely. Mimi ndio nimemuelewa. Nadhani amekuja kuelewesha hapa mwisho akisema Let's not fall into the trap of being our own enemies all over again.
Yeah, sure.
Kwa sababu hii hapa ilivyowekwa hivi, nadhani mashabiki wake naye si ana kijiji chake pia wakaanza kulalamika kwamba inakuwaje bana mtoto wa juzi yeye jina lake ni kubwa zaidi kuliko legend.
Yeah. Mtoto wa juzi.
Kwa hiyo yeye alichokuwa anasawazisha hapa, yeye haja mind, amesema haina tatizo kwa sababu hata wa legend bado wanawaheshimu wadogo wa leo. Ndio maana hata yeye pia kwa mfano hii anamheshimu Burna Boy, anamheshimu Wizkid, anamheshimu Davido na wengine. Kwa hiyo kwake sio issue, ila ni issue kwa mashabiki.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kama kaka na kuonesha kwamba mimi hata simind hivi vitu, ameamua kuongea. Si ndio?
Yes, na kitu kingine ambacho unajua hizi ni pressure za mashabiki ndo zimepelekea yote.
Yeah, absolutely.
Yeah. Unatakiwa ufahamu kwamba makampuni haya yanaangalia biashara au vipi?
Yeah.
Hata promo zinavyotengenezwa ni kwa ajili ya kufanya biashara ifanikiwe. Unavyotengeneza hiyo bana kuonesha kwamba nani na nani atakuwepo kwenye show. Mtu kama Burna Boy sasa hivi na Two Face. Two Face ana heshima, ni wa muda mrefu. Kiheshima ana heshima kubwa sana kwenye muziki wa Afrika na Nigeria kuliko Burna Boy kwa sababu ya mengi aliyofanya kwa kipindi chake. Lakini nani wa moto sasa hivi? Burna Boy, au sio? So yes, kuweka font size kubwa ya Burna Boy ni kama kuwa, unajua, ni kama kuamsha shabiki kwamba bwana, katika hii show
Halipingiki hilo.
Yeah.
kuna huyu jamani wa moto sasa hivi atakuwepo pia. Lakini haibadilishi ukweli wa kwamba Burna Boy ni mdogo kuliko Two Face kutokana na kila mtu mambo aliyofanya. Haijalishi pengine Burna Boy ameachieve vitu gani katika wakati wake, lakini heshima ya Two Face kwa kipindi chake chote kama mkongwe wa Nigeria, kutoka Nigeria bado iko pale pale. Kwa hiyo naweza kusema ni vitu vidogo ambavyo mashabiki sometimes wanavikuza kufanya vile vikubwa. Mfano mzuri ni Eric Omondi, by the way. Nakumbuka naye alianzisha mgogoro kama huu, akasema kwamba wasanii na nini international. Of course yeye kwake ilikuwa ina make sense, ya kwake sio sawa na hii, kutokana na kwamba kuna wasanii wengine ambao ni wadogo kutoka Nigeria wanakuja hapa Kenya. Lakini sasa issue ilikuwa ni aje? Hawa wasanii wamesha blow Afrika nzima, au sio? Ndio maana wanakuja hata Kenya, wanaweza wakafanyaje? Wakajaza show hata bila msaada wa wasanii wa wapi wa ndani. Tunaona hata hapa Tanzania pia kuna wasanii wanakuja wa Nigeria, wanaenda huko Element wapi Kidimbu, wanajaza bila msaada wa wasanii wa ndani.
Kila weekend, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana yule ndo man of the show kwa tafsiri nyingine, na wafanyabiashara wanafanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha kwamba jamani, kuna huyu ndio msanii wa sasa hivi na ni wa moto atakuwepo, lakini Two Face yupo pia, ni mkongwe au vipi? Na ndio maana hata yeye hapa amejaribu kuikwepa hiyo, kwa sababu kama angekaa kimya na bana labda angehisi kwamba jamaa naye kama nini kweli ama kajaa upepo na nini.
Au broke mind ni
Kwa hiyo ameamua kuiclarify hiyo mapema.
kwamba I'm okay with it.
Yes, niko sawa, yani msitake kukuza ikawa ni big deal. Na ndio maana hata Burna Boy naye kakaa kimya, hajataka kureact na hiyo.
Yeah.
Na kitu kingine, unajua mziki wa Nigeria tunaweza kusema kuna phases. Kuna era ya kina Two Face, ikaja era ya watu kama kina J Martins, watu kama kina P Square, imekuja era ya kina Wizkid, Davido, kina Burna Boy, na sasa hivi kidogo naona kuna era inaenda kuchomoza kina Joeboy, kina Omah Lay.
Ndio iliyopo sasa, ndio inafanya kina Madonna hii.
Lakini Two Face bado ni bridge. Mimi sitaki kuamini kama Burna Boy ameufanya muziki wake ajawa inspired na jamaa. Kwa sababu kipindi ambacho
Hiyo iko wazi kwamba imeinspire vijana hao.
kwa sababu kipindi ambacho Two Face anaufanya muziki hakukuwa na competition kubwa, hakukuwa na mazingira rafiki kama ambavyo yapo kwa sasa hivi kumwezesha kila msanii kutoa hit, msanii kushoot video kali, this and that. Lakini jamaa kipindi ambacho hakuna wasanii wengi ameweza kufanya makubwa, ameiheshimisha Nigeria since way back, and that's why mpaka leo ana heshima yake huyo jamaa. Unaona ambavyo anakuwa.
Yo, so ni kitu kizuri sana kwa Two Face kuongea kitu kama hivi.
Yeah.
After all ana hela, kwa hiyo sio issue. Unajua kuwa una hela afu kwa ikiwa vitu kama hivi ndio inakujaza upepo zaidi.
Yeah, stress, yeah.
Lakini as long as I have money na kweli ana pesa ya kutosha, sio issue kabisa kabisa.
Yeah.
Davido amejaza sold out kule O2 Arena Jumamosi hii ana perform, na niliona timbwili kule Twitter bana, kati ya Wizkid FC pamoja na mashabiki wa Davido. Mashabiki wa Wizkid wanatania kwamba yani mwaka mzima imepigwa promo hii show, kafanya sold out wapi, wakati huyu jamaa alikuwa anapiga ndani ya dakika mbili ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo guys, nimegundua kwamba beef ama uhasama kati ya Davido na Wizkid Wala sio wao, ni mashabiki. Sababu hivi kunaona kitu kama hiki mashabiki wa Wizkid wanavyomdharau Davido. Kwamba kitu gani wewe umetumia mwaka mzima kupromo hiyo. Hawa wengine walikuwa, nimeona kuna mashabiki wa Davido pia anasema nyie watu kibao waliingia bure kwenye hizo show zenu za siku tatu. Kwa hiyo unaona kumbe upinzani huu upo, lakini mwisho wa siku pamoja na hiyo vita ya ndani, mwisho wa siku hao jamaa kimataifa wanaopiga mwingi sana, na kiukweli mimi naumia roho kweli kweli.
Unajua hizi beef bwana, mashabiki ndo wanazikuzaga, wanazifanya kuwa kubwa sana. Na wasanii kama mkijaa upepo kweli na nyinyi mnaamsha nazo, mnaanza kuchukiana kweli kweli.
Yeah.
Lakini utakumbuka pia hata kuna kipindi kile Davido alivyotangaza collab yake na Nicki Minaj, wakamshambulia sana kwamba angekuwa Wizi asinge post post sana, asingepiga promo na nini, yani kufanya kazi na Nicki Minaj unaona kama ni big deal. Twitter pia hivyo hivyo, shobo nyingi sana na nini.
Shobo nyingi sana.
Kwa hiyo kama ukiwa ni kichwa cha kujaa maji mapema, unaweza kujikuta huyu jamaa vipi, mbona kama, yani unaanza kumchukia msanii mwenyewe bila kufahamu kwamba ni mashabiki tu. Sometimes wana enjoy, kwao ni furaha yao, yani ni kama pumziko la hisia zao kukushambulia, kutukana. Kwa hiyo nafikiri kwa dalili za Wizi na Davido kwa tulioyaona, sidhani kama ile chuki bado wanayo wao ndani, zaidi tu ya mashabiki ambao wameendelea kupiga kelele mitandaoni. Na mwisho wa siku ndio hivyo wanawaingizia fedha, lakini haiondoi ukweli kwamba Davido yuko juu, ila Wizi kwa speed aliyoipiga hii miaka kidogo imemfanya apige kama yuko hatua kadhaa mbele. Yani ndio maana unaona hata hizo show za O2 Arena ka sold out mapema sana, ndani ya dakika chache sana kashamaliza.
Akamatiki jamaa.
Promotion ya Davido mpaka tushaanza kusahau kama kuna show inafanyika, unajua, kwa sababu kai promote muda mrefu
Yeah.
Muda mrefu ya.
sana. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kukubali tu kwamba nani wa moto sasa hivi, nani akiamua jambo lake lifanyike sasa hivi linaweza likaenda. Na ndio hivyo.
Unajua umezungumzia kuhusu album ya jamaa kumshirikisha Nicki Minaj. Kwenye ile album najua yupo Nas, yupo Chris Brown. Sasa kwenye tuzo za Grammy, Made in Lagos ilivyoingia, I mean ilikuwa ni before zile ambazo ndizo Burna Boy akamshinda. Ilivyoshindwa kuingia kwenye nomination, watu wakasema unaona sasa mikwala mingi, sio umemweka Nas, umemweka Chris Brown, umemweka Nicki Minaj, lakini haijafanya makubwa yote. Sasa wajua mimi sitaki kuzungumzia kwenye masuala ya nani ya beef, turudi huko kwenye O2 Arena. Mara kadhaa mimi nimekuwa nikisema hivyo, unajua ili msanii kutokea Afrika kwa sasa hivi, tukiachana hizi numbers za YouTube, sijui streaming service kama Tidal, Apple na kadhalika, kukutana na mashabiki moja kwa moja katika venue ambayo hauko familiar, yani nje ya Afrika, afu response ikawa ni kubwa, ni bonge moja ya nani, yani tunasema umeenda makilomita sana kimuziki. Kuna venue nyingi ambazo tuna indoor arenas kubwa ambazo tumekuwa tunafahamu, yani wasanii kwamba wanaweza wakaenda kule wakatunishana misuli labda kutokea hapa Afrika, lakini hii ni mara ya pili Davido anaenda O2 Arena. Kwa mwaka jana ilikuwa sio mara ya kwanza pia kwa Wizkid. Kwa mwaka jana pia ilikuwa sio mara ya kwanza kwa Burna Boy. Lakini O2 Arena ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba inaheshimika zaidi, yani msanii kutokea Afrika, afu wazungu, yani watu mbalimbali, asilimia kubwa ya watu wa kule kuweza ku show love, kuimba na wewe back to back. Kwa mwaka jana tukubali Davido akufanya vizuri sana kwenye game. Yani unajua kuna kazi ambazo unaweza ukazitoa. Kuna hit music, kuna best music na kuna best music, hit music na kuna good music. Kuna kazi za kimuziki ambazo unaweza ukawa unazitoa zikawa zinakimbiza sana, zina hit kwenye mitaa na kadhalika, hiyo tunaita ni hit music. Kazi ambayo tu ukiingia toilet unaweza ukamsikia jirani anaipiga. Ushakutana hiyo?
Hiyo ndio.
Hiyo ndio tunaita hit music.
Okay.
Na kuna best music ambayo inaweza isi hit lakini mtu akisikiza anaifeel. Na kuna good music ambayo unaweza kuwa una drive car au machill, yani so mpenzi wa msanii lakini unapenda kile ambacho msanii kakifanya.
Classic music.
Yeah. Sasa Davido kwa mwaka jana hakuwa na hit music, lakini hakuwa na zile kazi ambazo tunasema kwamba zinafanya sustainment. Tunafahamu msanii Davido ni msanii, umeona, lakini kaja kujipa challenge kama hivyo, na nimeshangaa sana kuona mashabiki wa Wizkid kuweza kumchallenge kwa nini umetumia mwezi mzima. Nimekuja kupata taarifa kumbe kuna namna ambazo wanafanya kwa ajili ya tickets kuweza kuuzika mapema ama la. Wanasema kuna wale brokers, kuna mawakala, yani upande wa mitandao wanahusika upande wa promotions. So yani licha kwamba unakuta kuna hizo linki, sijui kwamba utapata sehemu fulani tickets, lakini kuna wale brokers ambao wanakuwa wako connected na mazingira husika. Kwa mfano nilikuwa nashangaa sana Davido, kile ukiingia kwenye IG unakutana na tangazo kwamba msanii Davido March 5 atakuwa na performance Kila ukiingia IG ukiscroll lazima utakuwa nayo sponsored. Na wanasemaga kitu kibaya zaidi ama matangazo ya mitandaoni bana, huwa haya target audience moja kwa moja. Yaani wewe ukilipia tangazo mtandaoni, target yako labda ni London, lakini unakuta lipo global. So unaona ambavyo unakuwa. So jamaa yeye ambacho alikifanya, alitaka kutumia matangazo ya kawaida, media za kule moja kwa moja. Hakutaka kutumia hizi online brokers ambao wanahusika kwa ajili ya kuwa connected na mashabiki moja kwa moja. And that's why imeweza kumchukua muda mrefu sana.
Kwa hiyo Wizkid ana mkono mrefu zaidi.
Na yeah, ipo hivyo. Alafu unamzungumzia Wizkid, unamzungumzia Davido, tunazungumzia katika era. Siku zote huu muziki ni kupeana vijiti. Yaani mimi naweza nikawa mkubwa, wewe ukawa mkubwa, nani Chris akawa mkubwa. Lakini sisi kwenye watu hawa watatu kuna mmoja lazima atakuwa amepiga hatua moja katika tunasema season. Ni kama UEFA, yani sio kwamba kila siku Bayern atachukua. Kuna muda Chelsea atakuja, kuna nani atakuja. It's all about cycle, with the power cycle coming to your life from the third world. Yeah.
Na hakuna ubishi kwamba sasa hivi Wizkid kashika kijiti cha Afrika nzima.
Obvious, obvious.
Yaani ukitaka kucompete na huyu jamaa unapoteza tu muda. Sasa turudi kwenye kitu nilikiandika juzi, nikasema kwamba sasa hivi wasanii wa Marekani ni kama wako so excited kuachia nyimbo ambazo wamewashirikisha wasanii wa Nigeria. Kwa mfano tuliona Wiz Khalifa yeye mwenyewe ndio aliyetambulisha kwamba kuna kolabo na Wizkid inakuja. Hiyo zamani ulikuwa huwezi ipata hiyo.
Huwezi kuona hiyo kitu, yes.
P Square walimshirikisha zamani Rick Ross, T.I, hawakuwahi kupostiwa hata mara moja.
Rick Ross. Yeah.
Na hii iko na wauma sana pia kwa sababu maana ya kufanya kolabo na mtu kama huyo ni kwamba una exchange mashabiki. Sasa kama unaishia kumshirikisha tu afu unaposti wewe peke yake ama wewe tu ndio uko excited, inakuwa haina maana sana. Lakini tazama Madonna vile vile. Hii Frozen ni moja kati ya classic songs za Madonna. Kwa wale ambao wanamfuatilia Madonna, kaona kwamba kuja na remix amshirikishe Fireboy. Na yeye ndio ukienda kwenye page kila leo alikuwa na share anasema akiwatayarisha mashabiki wake waweze kusikiliza ama kuitazama ngoma hiyo ikitoka. Lakini pia tumeona nani huyu,
Kuna Skiibii pamoja na Tory Lanez, kuna Omah Lay pamoja na Justin Bieber, kuna jamaa anaitwa Kid wa Ghana yule pia. Umemzungumzia kuhusu
no, kuna mmoja nani niona amepost na Rema, nani, Jason Derulo, TikTok nini, yani kwamba ana enjoy vitu kama hivyo.
Jason Derulo. Oh yeah. Yeah, sure.
So excitement ni kubwa. By the way, umesema hii ya Justin Bieber na Omah Lay ishatoka, by the way, attention.
Imetoka leo, yes. Yeah.
Yes, so hii Frozen.
Frozen imetoka jana. Alafu watu wengi ambacho wafahamu, hii ni kazi ambayo imetoka mwaka 1998. Na hisi pia Madonna ambacho kimempush kuja na remix. Ile beat ilikuwa na trend sana TikTok pamoja na IG. Kuna watu kwa wakitumia clip kama za vichekesho hivi. Kuna kibridge friend nitakuja nitakusikizishia baada ya hapa. Kilikuwa kina trend sana. So nahisi kama kuna kitu ambacho kimemvuta. Unajua Madonna kwa sasa hivi kwenye muziki, yani so kihivyo. Na
Au nao unataka kusema kama wanavyosema watu wengine, sema Madonna angekuwa ameshirikishwa na Mtanzania wangesema Madonna ni Saida Karoli aliyechangamka.
hakuna, yani unajua kwa nini anasema hivyo? Advantage ya wasanii wa Marekani, unaweza usimzungumzie upande wa muziki, lakini Marekani wanakuwa wanamfahamu kupitia diss zingine. Unakuta yeye ni nani, ni mwanamitindo, inafahamika obvious na ana heshima yake. Umeona majarida akitokea na pia na nini.
Madonna ni nani?
Yeah.
Yani Madonna level za kina Michael Jackson,
Level nyingine sana.
Yeah.
Whitney Houston, kina nani. Kwa hiyo yani ule wenzetu wanaheshimu huo legend. Yani mtu akishakuwa legend, hata kama akapuyanga vipi, asipotoa hits, asifanyaje, the respect will always be there.
Yeah, bado yani jina liko pale.
Yani hawa wakina Beyonce kina nani, bado inakuwa ni heshima kufanya kitu na wao. Kwa hiyo hiyo kwao hata sio issue.
So issue afu
Lakini kwa of course kwa Fireboy, kwa sababu hana hizo pande mbili, hawezi kutana na hizo.
yeah.
Lakini naamini kwa ingekuwa ni Tanzania, msanii kamshirikisha mtu kama Madonna au akashirikishwa, lazima wangeidharau.
Afu
Wanaichukulia poa.
Ehe.
Au kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Unajua watu wanatamani kuona sasa hivi unasema unafanya ngoma, basi kuna wasanii ambao wao wanawatarajia kuwasikia.
Yeah.
Kwa hiyo ikionekana leo umefanya ngoma na mtu kama of course Madonna, kuna nani mwingine tuseme hata TI tu labda, kwa sababu TI sasa hivi sio kama yuko kwenye muziki hivyo na nini, na wasanii wengine wengine ambao hivyo watakuja maneno mengi sana kwamba Labda ni no, sio tu mitumba, wanataja majina ya wasanii wa Kongo alafu wanakuambia leo changamka.
yeah. Yeah. So kiivo yani, yeah. Unatuletea mitumba wewe.
Watu wanamtaka Breezy.
Yeah, wanataka Chris Brown. Yaani kuna wasanii wao ambao hata wasitoe ngoma.
Ukimpata Chris Brown, wewe umemaliza
Yeah.
Unajua umemzungumzia Chris Brown tayari kwenye Rema.
kabisa.
Rema tayari ameshaingia studio, kuna collab ya wawili hao.
Okay.
Alafu unajua muda ule ulikuwa umesema kwamba msanii Wiz Khalifa kuthibitisha ujio wa collab ya Wizkid itapatikana kwenye albamu yake.
Afu Wiz hajasema kitu.
Hajasema kitu, na yeye mwenyewe Wiz Khalifa alisema itapatikana kwenye albamu yake inaitwa Metaverse.
Okay.
Kitu kingine kabla yeye kutangaza, yeye nilikuwa nakwambia yeye Kid msanii wa Ghana, yeye Touch It ile remix mwaka jana, rapper Tyga kupitia Insta story alivujisha kipande yeye mwenyewe. Kid akufanya hivyo. Yani just imagine, so msanii mkubwa, unajua generation ya muziki wa sasa hivi tunazungumzia kina Fireboy, kina Joeboy, kina Ayra Starr, kina Rema, ndo era yao sasa hivi. Yani ndo kama sasa hivi tunawazingatia sana. Ukizunguka club ndo kazi ambazo zinapata airtime. Umeona pia Ruger amekuja sasa hivi anafanya vizuri. Tumekuwa tukiwazingatia sana. Alafu hawana hata miaka 5 kwenye game, lakini just imagine collaborations ambazo wameanza kukutana nazo.
Kubwa kubwa hizi.
Yeah, unajua tushazoea kuna wale wasanii ambao wanasema inabidi ukishatoka tutengeze soko kwanza la ndani, maybe tunatoka Nigeria tujitafute kwanza Africa, tujitafute Africa then tutoke.
Ukae miaka 5, 10 kwanza ndani. No, no, no. The market imechange.
Sasa hivi kitu kinafumuliwa ni moja kwa moja.
Yeah.
Unajua nimemzungumzia hata Ayra Starr pia kwa mwaka huu pia mwezi Januari. Caroline aliomba kuwa kwenye remix ya kazi yake
Aliizimia yani.
kazi yake inaitwa nani si? Samaritan something like la Samaritan pia Caroline aliomba kabisa kuingia kwenye remix.
Samaritan.
So ni kama kwa sasa hivi wasanii wa Nigeria wanataka kutudhihirishia kwamba Marekani upande wa muziki ni kama unatoka Salasala unaelekea sio mtaa gani.
Easy like that.
Yani easy.
Yani access yao kule ni rahisi sana.
Tuzungumze tu muziki mzuri, yeah. Obvious, haihitaji kusema utumie nguvu. Unakumbuka kama zamani tulikuwa tunasema ili upate mashavu labda wasanii wa Marekani wa kuzingatia basi imba kama hao, lakini unaweza ukawa umejifunza kitu wao wasanii ambacho wanakifanya na wasanii wa Marekani wanavyo switch kwenda na wasanii wa Afrika. Unajua sio tu kumshirikisha au kushirikiana, wanakufuata wewe mpaka mahadhi ya muziki ambao unaofuata.
Wanakufuata wewe, sio wafate wao.
Yeah.
Ni kama meza imegeuka tunasema. Zamani ilikuwa ni big deal sana kwa msanii wa Afrika akifanya kazi na msanii wa nje. Anaweza kapagawa sana na hiyo collab nini.
Noma kabisa.
Nakumbuka Davido aliwahi kutumia hizo zikafeli kwa sababu collab zake za hazikuwa na impact, collab
Na zilikuwa zinamkosti balaa.
Yeah.
za wasanii wote wakubwa waliofanya nao nje. Lakini sasa hivi Afrobeat hawa jamaa wameweza kuipambania, imekuwa na power sana duniani. Ni mziki ambao umewashika na nadhani hata artist wa Marekani wanaona namna ambavyo watu wao huko wanazimika na mziki huu. Imefika katika point ambayo na wao sasa wanahitaji kitu. Kwa hiyo meza imegeuka, kwa maana ya kwamba ndio maana unakuta Wiz anaposti, Wiz Khalifa anaposti collab wakati Wizkid hajashare, au sio?
Yeah.
Madonna anampost Fireboy ambaye ni mtoto mdogo sana kuliko hata Mario Fireboy.
Yeah, sure.
Lakini yuko proud kwamba nina kitu kinakuja na huyu mtoto. Kwa sababu gani? Tayari hawa jamaa muziki wao wameweza kupush, umefika katika level nyingine ambayo watu wanaona umekuwa mali, umekuwa ni dili, wanapagawa nao, especially hawa wasanii wote nchini Marekani. Kwa hiyo hii trend ilianza kidogo kidogo, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwanyokea sana wa Nigeria.
Kabisa kabisa.
Kwao sasa hivi sio big deal tena kuanza kupambania hizi collab. Na zamani nakumbuka AY kuna moja interview alisemaga zamani sana miaka ya nyuma, akasema msione kama rahisi, maana walikuwa wanalaumiwa mbona mfanye collab na wasanii wakubwa. AY ni miongoni mwa malejendari ambao wamepambana sana kupata
Amezipambania sana. Yeah.
Yeah.
hizi collab, ameshafanya na wasanii wengi wakubwa wa nje. Lakini akawa anaelezea namna ambavyo ugumu ulivyo kuzipata hizo.
The struggle.
Kuna masuala sijui ya kuwalipa wasanii, ukitaka promotion pia lazima ulipie na nini, negotiation kati ya lebo yako ama wewe na lebo yake ni kidogo ni iko tricky, au sio? Sasa hivi wanaofanya wa Nigeria imeonekana kama so easy, yani haihitaji hata nguvu kubwa na hakuna hata pengine huo ugumu wa kusema wao kuwafikia, kwa sababu tayari wao wanahitajika. Demand ya wasanii wa Nigeria Marekani imekuwa ni kubwa kuliko wasanii wa Marekani Nigeria. Hicho naweza kusema. Na wa Nigeria kitu ambacho wameweza kumaintain ni kuonesha kwamba sawa, mnapenda chetu, lakini sisi we don't need you guys.
Yeah.
Hatuna shobo na nyie. Ndio maana uwezo ukaona labda kwa mfano kama kipindi kile ingekuwa ni Justin Bieber ameomba collab na msanii labda kutoka nchi ambayo ni kitu cha kushtua sana, ingekuwa ni big deal.
Yeah.
Lakini angalia Wiz alivyoitreat ile kitu. Kama hakijatokea kitu, DaBaby pia akafanya remix ya Essence, kama hakijatokea kitu, yani hajapagawa nayo, kwake imekuwa ni kawaida. So Ile nayo ni message kwa wale jamaa kwamba hawa jamaa mbona kama hatuwashtui. Kwa hiyo sisi sio mchongo kwao.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tupambane basi tuwe mchongo, au sio?
Yeah.
Tunafanyaje? Lazima tupite mle ambamo wao wamepita, which ni Afrobeat ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Wa Nigeria kiukweli kwenye hapo unaweza kusema wameweza kutupiga bao sana nchi nyingi za Afrika, kwa sababu sasa hivi unazungumzia muziki kama hii, na kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye Marekani akasema sasa hivi so siwezi tena kuingia club unakuta ngoma za Kinigeria zinapigwa.
Sana sana sana.
It's not a new thing, yani kwamba inaweza kukusurprise sasa hivi ni kawaida sana.
Kawaida kabisa.
Wasanii kama kina Fireboy au sijui Omah Lay, wote hawa ni wapya, lakini boom tu mwaka mmoja wa pili tayari wameshasogea mbele. Na kitu kingine ambacho Nigerians naweza kusema wamefanikiwa, kuna kipindi ilikuwa maneno kwamba hawa jamaa wana watu wengi kwenye sijui wengine huku diaspora huko na nini wanawasaidia.
Diaspora.
Labda unaweza kuwa na watu wengi pia na wasikusaidie. Hawa jamaa naweza kusema labda hawana ule umimi, yani ubinafsi, wanapenda wafanikiwe wote.
Sure.
Kitu kikubwa sana ambacho kimekuwa kinawabeba hawa Nigerians. Mfano mzuri unakuta labda hata Burna Boy ameenda kutumbuiza O2 Arena akapandisha wale kina Rema na wasanii wengine ambao ni wadogo, anawapa hiyo platform, itumieni, shine na nyie, kwani shilingi ngapi? Sasa hicho ni kitu kikubwa sana kiukweli katika safari ya mafanikio, na ndio naweza kusema imekuwa ni siri kubwa sana wa Nigeria. Yani wamekuwa wanashikana, wametengeneza kama chain, huyu utamvuta huyu, utamvuta huyu, na mkiwa wengi mwisho wa siku vita mnaishinda kirahisi. Na ndio maana sasa hivi ukizunguka huku unamsikia Fireboy, ukimzunguka huku Omah Lay, hujakaa sawa huku sio nani tena katoa ngoma mpya Ayra Starr.
Hawakwepi hawa jamaa.
Yeah, huwakwepi. Ngoma moja ishaenda international, ushapata collab, bongo hapa anajaza kijiji pale.
Yeah.
Can you imagine? Kwa hiyo jamaa wamefika katika level ambayo unaweza kusema wamejitahidi sana na industry yao sasa hivi imeweza kupindua hii meza. Hawahitaji tena Wamarekani wao kufanikiwa, ila Wamarekani sasa hivi wamekuwa na uhitaji mkubwa sana na wasanii wa Nigeria, na wao wako proud sana, wanaona kama kuna achievement wameifanya kufanya kazi na wasanii wa Nigeria, kwa sababu wao tunaowataja ni wasanii wakubwa. Madonna tunamtaja ni legendary, au sio?
No man.
Lakini kama leo hii anajisikia fahari kufanya kazi na msanii mtoto, ni kama mwanae Fireboy, hiyo ni message gani unaipata hapo?
Yeah.
Ni message kwamba jamaa wamefikisha muziki wao katika level ambayo imekuwa ni kubwa sana na unaheshimika sana sana. Kuna siku nilikuwa naangalia interview ya TI, alikuja Tanzania kwenye Fiesta hapa, akarudi akaenda kujua Breakfast Club na nini, akawa anasema unajua kuna watu wanaamini kama Afrika ni nchi moja, sio kwamba ni Afrika ni continent, ni bara ambalo lina nchi nyingi.
Moja, yes.
So akawa anajaribu kuwaelewesha pale. Oh, so Charlamagne anamuuliza, so what do you mean kwamba Tanzania is just another country? Sio ndio anawaelewesha.
I'm going to Africa.
Anawaelewesha population na nini, kama anatolea mfano labda Tanzania ni kama state fulani na nini, ili waweze kuelewa.
Yeah.
Ndio pale wanaanza kupata picha. Kwa hiyo sasa imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu hata sisi wenyewe kutoka katika mataifa mengine tusipopambania cha kwetu, ndio pale pale tunarudi haya masuala ya kuiga hawa jamaa ni mkondo mbaya sana, kwa sababu tayari wao washaipandisha Nigeria. Nigeria sasa hivi sio jina geni, ni nchi maarufu naweza kusema. Ukitaja Afrika kwa mtu wa nje, cha kwanza atafikiria ni Nigeria. Labda atakuja kutajia South Africa, Ghana kidogo. South Africa kwa sababu Mandela, sio sana muziki, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo niweze tu kusema kwamba hawa jamaa naweza kusema wametupa challenge moja ambayo sioni tukiibiti leo wala kesho kwa strategies ambazo tunazo sasa hivi. Mfano mzuri ni game plan ya hata sisi wenyewe tunavyoenda hapa, unakuta labda kuna wasanii wana miaka 5 au msanii ametambulishwa labda na miaka 4, lakini bado tunaona kama hatutoshi kwenda international. Unapokuja kumpeleka international, energy yake haiwi, yani sio fresh tena, kwa sababu tayari kipaji chake chote ameshakitumia kuandika ngoma kali wakati anatoka. Sasa zile ngoma kali tunaziprotect kwamba hizi bwana zifanye vizuri ndani, nje bado muda bado hujafika. Hiyo ni wrong move kabisa, na ni strategies ambazo naona kwa muziki wa sasa hivi zimepitwa na wakati, kwa sababu tutajikuta tunazitumia hivi vipaji. Nakumbuka Fid Q kuna siku moja alisema kwamba mimi siwezi nikaingiza verse kwenye ngoma yako kama naona ngoma ni mbaya, kwa sababu ni upotevu wa material. Sasa unapoteza hizi material, hao wasanii wanaandika mashairi na ngoma kali sana, alafu mwisho wa siku unakuja hizi ngoma zinaishia hapa ndani, usifanyii promotion international, au sio? Wanakuja baadaye sana wanataka kusema okay, sasa hivi bwana una misuli ya kwenda international. Msanii hana kipi anachokiandika, ni yale yale. Kwa mwisho wa siku ndio hivyo, tumekuwa na hiyo challenge na tukubali kwamba Nigerians sasa hivi bana wameweza kuipindua hii meza na wametengeneza heshima kubwa sana nchini Marekani.
Tuhamie nchini Kenya sasa hivi ambako story kubwa kwenye vyombo vya habari nchini humo ni kuhusiana na mama yake, kiwanda cha mama yake Anerlisa Muigai ambaye alikuwa ni mke wa Ben Pol. Kiwanda cha bia kinaitwa Keroche Breweries ambacho kipo huko Naivasha kimefungwa na Hii ni mamlaka ya mapato nchini Kenya, KRA, Kenya Revenue Authority, na hii ni kutokana na kwamba hii kampuni bana ina madeni, imedaiwa kodi nyingi sana ambazo ni shilingi ya Kenya milioni 332, ambazo kwa Tanzania ili uelewe kwamba ni hela kubwa ni shilingi bilioni 6.7. Sasa hii hapa imesababisha, kwa sababu hii ni deni la muda mrefu sana, mama amejivuta kwa muda mrefu hajalipa, so KRA wameamua kukifunga hiki kiwanda, na maana yake ni kwamba wafanyakazi makumi, wafanyakazi wengi sana katika kiwanda hicho watabaki kutokuwa na kazi kwa sababu hakuna kinachoendelea.
Yeah.
Mama yake anaitwa Tabitha Karanja, by the way. Sasa ameomba serikali, amemwomba Uhuru Kenyatta aingilie hili swala kwa sababu kile ambacho kimetokea kitaathiri sana kiwanda. Lakini pia anasema hapa mwishoni kwamba kuna bia nyingi sana ambazo ni lita karibu milioni 2 ambazo zipo kiwandani.
Yeah.
Manake kama zikikaa katika matenki kwa muda mrefu, ambazo thamani yake ni shilingi milioni 512, zitachacha.
Na hizo milioni 500 ni za Kenya.
Ehe, hapa nimekuonesha 332 bilioni 6.7, so you can imagine hizi ni pesa nyingi kiasi gani ambazo anasema hizi bia zikikaa siku 7 zinachacha.
Zinaharibika, yes. Inabidi kuzimwaga yani.
Kwa wale ambao wanajua kutengeneza pombe tunaita kuchacha. Anyway, ni kawaida.
Hivi lakini kichacha si inaweza ikatumika zaidi, si ndio? Ikiwa imechacha ina maana hawezi
Ama ikaflat, unaita kuflat.
Kwa maana ya kuchacha.
Yeah, kwa maana kwa sababu hata soda pia huwaga ina flat hiyo.
Yeah.
Mimi nasema kwa kilevi, ikichacha si ndio ladha kwa walevi inakuwa heavy au
No, hapana, maana yake ni kama ina nini ime expire au sio?
inaharibika au inafanya. Okay.
Imepitwa na wakati, haiwezi kutumika.
Imepita na wakati, haiwezi tumika tena.
Ni maziwa tu ambayo yakichacha yanaweza kutumika.
Lakini hii maana yake inamwagwa, so hasara itakuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Sasa hii ni shughuli hii.
Mtiti sana. Unajua wafanyabiashara, serikali inaendesha kupitia kodi, au sio? Kwa hiyo hizo ni hasira ambazo TRA ya Kenya tuseme kwa lugha rahisi wa
Yeah.
Yeah.
Mtu aelewe.
Tanzania waelewe.
Yeah, sure.
TRA ya Kenya wameshindwa kuvumilia kwa sababu tukumbuke hao wamekuwa kwenye migogoro ya kama hii ya muda mrefu sana.
Kunakumbuka kuna wakati mpaka baba yake Anerlisa aliwekwa, alishikwa, ya.
Waliwekwa ndani, yes, walikamatwa. Kwa migogoro yao imekuwepo kwa kipindi kirefu sana na wao wanaonekana wamefeli, wameshindwa kulipa hilo deni. Na nimesikia wamejitetea kwamba ni sababu za COVID,
Yeah.
Yeah.
au sio? COVID imesababisha kwamba kiwanda chao kidogo kisiweze kufanya biashara vizuri, na sio wao tu, makampuni mengi duniani yamelalamika hivyo. Kwa hiyo kama watashindwa kuelewana, naona kabisa ni hasara kubwa sana ambayo itapatikana, kwa sababu imagine kodi ni bilioni 6 ambayo ni milioni 300 ya Kenya, lakini thamani ya kilichopo ndani kama kikiharibika ni zaidi ya milioni 500.
Then it's even worse.
Sasa yeah, nafikiri kama kuna busara ingetumika is either basi tengenezeni hiki alafu tukue kuna makubaliano bwana, katika milioni 500 mkiuza huu mzigo wote tukate 300 yetu, mbaki na 200, maisha mengine yaendelee. Yeah.
Unajua mi inanipa ugumu sana kuweza kuona huruma juu ya maamuzi ambayo yametolewa na KRA. Umesema kwamba kilichowafanya kodi, limbikizo la kodi ni milioni 332, na kitu ambacho kipo ndani kwamba kitaharibika ndani ya siku 7 ni milioni 500 na kadhaa za Kenya. So unaweza kuona, afu deni lenyewe unaambiwa ni tangu mwaka jana. Tangu mwaka jana mpaka mwaka huu, yani hilo limbikizo. Na hii sio mara ya kwanza kukutwa na hili, kwani mwaka 2019 walikamatwa Joseph pamoja na huyu mkewe kwa kulimbikiza hivi deni tangu mwaka 2015, billions of money za Kenya. Hicho ndicho kipindi ambacho unakumbuka hata Anerlisa akamwandikia barua ya wazi rais wa Kenya, si kuomba aingilie kati wasaidie this and that. Unajua kuna kitu watu tunasema tunaita mistake and error. Yani mistake ni kitu ambacho unakifanya unaweza kujirekebisha. Ukiwa mwanafunzi kwenye mtihani ukifanya, ukifeli kwenye huu unaweza kujirekebisha kwa ajili ya mtihani ujao ukafanya vizuri. Lakini tunaposema error ni kitu ambacho huwezi kukicorrect. Yani ukifanya hiyo umefanya. So unaona ambavyo inakuwa. So unaweza kuona sasa mwaka 2019 limetokea swala hili, wazazi wameshikwa. Then inakuja katika kipindi ambacho inatokea mara ya pili, unatoa kauli ile ile kwamba si serikali ingie, rais aingilie kati tuweze kupata msaada tu nani. So kumbe ni kitu ambacho kilikuwa kinawezekana, kumbe kikafanyiwa kazi kuliko kusubiri mpaka maamuzi makubwa kama haya yanakuja kutolewa, then nyie mna come up na statement ya kusema kwamba kilichomo ndani tunaweza Tukaendesha, then tukapata pesa na mapato.
Lakini sio rahisi, sio rahisi Jant.
Bora nafikiri wanapenda hiki kinacho nani?
Unazungumzia hela nyingi.
Ukute hizi negotiations zinaendelea chini kwa chini.
Yeah.
Jamani hivyo unaona, kwa sababu hii ni hatua kubwa na ya mwisho.
Yeah.
Mwanzoni ilikuwa ni kukamata, mpigwe mkwara, mfanya wao nafikiri walikuwa wanapenda kuona baba amewekwa ndani au kufanyaje. Nadhani ni kwa sababu deni ni kubwa na kile wanachokiingiza ni kidogo. Kwa hiyo kampuni haina hela ya kusema wakilipa hii pesa inaweza ikatetereka sana.
Kulipa deni kwa haraka kiasi hicho, ikateteleka.
Kwa hiyo labda wapewe strategy ama wapewe chance ya kulipa kwa awamu. Ndio maana unaona hivi wanamuita, wanaomba msaada kutoka kwa rais. Lakini pia kama unakumbuka katika ile story iliyopita ambapo walikamatwa mzee alisema kwamba kuna kama figisu wanafanyiwa.
Yeah.
Unaona kwamba kuna kiwanda kikubwa ama wapinzani wao wanapitia njia hii kuhakikisha kwamba local business people kama yeye wadondoshwe.
Okay.
Kwa hiyo nadhani pia ana kilio hiki kwa serikali kwamba kuna namna wafanyabiashara wa ndani hawatendewi haki.
Kabisa. Na nadhani pengine Kenyatta kwa sababu anaenda kumaliza muda wake, huu ndo muda wa kwenda kuweka mambo sawa sawa.
Kuweka mambo sawa.
Au sio? Anaweza akawasikia kwa sababu hao ni watu wakubwa bwana, wamekuwa ni miongoni mwa matajiri wa nchini Kenya. Kwa hiyo hata mchango wao kwenye kodi ya maendeleo ya Kenya ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuna muda nadhani kuna huruma inabidi ifanyike katika kuangalia pengine hawaharibu zaidi, na kuliko bora wapatie hicho kiwanda waendelee kufanya kazi na wakaendelea kulipana taratibu taratibu. I think watafikia nani mwafaka, kwa sababu kwa hiyo punishment ambayo TRA ya Kenya tuseme wameitoa sio ndogo, ni kubwa sana. Mtu kufunga, ku shut down kiwanda chote, na sio tu kiwanda, tayari kuna mzigo ndani ambao una thamani ya hela nyingi, sio jambo rahisi. Kwa hiyo nafikiri
Alafu unajua hivi ni vitu ambavyo vinatokea hapo off guard. Unaamka asubuhi, unaaga familia, unaenda kazini, and then taarifa kama hii inakuja. Yaani uko ufahamu sasa.
unaweza ukafa na stress.
Miongoni mwa wale si watu kama 200 ambao mnategemea kwenye sehemu kama hiyo, na hujui itafunguliwa lini, ni kiasi kikubwa cha fedha, itawezekana.
Ni disaster. Ni
Ni noma.
Kwa sababu pia hata wao wenyewe kama serikali ya Kenya hapa ajira watu wangapi wanakosa?
disaster.
Ni watu wengi sana.
Ni noma.
Kwa hiyo unakuta kuna watu watarudi mtaani kwa sababu pengine tu mambo ambayo yangeweza kuzungumzika na yakaweza kutafutiwa suluhisho.
So I hope mama yetu, kwa sababu unajua hii story iko close kwetu kwa sababu ya Ben Pol. Hii familia ilikuwa
Yeah.
Yeah.
tunaifahamu vizuri sana kupitia Ben Pol na shemeji wa zamani Anerlisa. Tumalizie na nchini Marekani, kuna mtu mmoja niliona amecomment kwenye story ya Jacob, anasema bwana Kanye kila siku story za Kanye. Kanye guys haepukiki. Yani kwa mitandao na blog za nchini Marekani, Kanye is everywhere kwa sababu ndio msanii wa kwanza ambaye anatengeneza story kuliko mtu yoyote kwa sasa.
Sure.
Sasa story kubwa ni kwamba Kanye bwana yuko na mtoto mpya anaitwa Chaney Jones, alafu anafanana na Kim.
Chan Jones. Kim Kardashian.
Kim Kardashian.
Naona bwana Kanye na Kim sijui alimpa nini huyu bibie mwana wa Kardashian.
Kanye. Wanakwambia ameshindwa kupata original, anachukua copy sasa. Tu.
Lakini Chen Jones naye kisu
Yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri.
Sure.
Unajua bwana Kanye,
Nilikuwa tunafanya comparison na jamani, kama mwambia mbona naona kama hii ni kitu bapa sio kitu zapa.
lakini sasa unajua mwisho wa siku yenyewe ni yenyewe, original ni original tu. Yaani sawa Kanye sasa hivi anafanya hivyo just to kujituliza pressure zake. Na nimesikia Kim Kardashian kwamba kaenda kudai mahakama
Yeah.
yuko single tayari.
Washamalizana tayari.
aendelee kutumia Kim.
She's legally single.
Yeah, kwa hiyo hakuna tena masuala ya West, yani kajiondoa kabisa. Kwa hiyo
Instagram naona hajabadilisha bado.
Ameshabadilisha,
nadhani ata change.
Instagram
nimeona sio muda. Yeah, ameshatoa tayari.
Ashabadilisha.
Sasa hivi
jana ilikuwa
Yeah.
inabaki Kim Kardashian.
bado. Okay.
Kwa hiyo imekuwa mbaya sasa hivi Kanye amepoteza kila kitu kwa sababu kama alikuwa anaitaka hata bond ile ya Kim, it's already done.
Yeah. It's done.
Yani hakuna tena kusema inaweza kuja kutokea warudiane ama huruma yoyote Kanye West anaweza kufanyiwa.
Yeah. Hakuna tena.
Na mimi siamini kama Chan Jones hata miezi miwili inaweza akachukua, kwa sababu tumeona hapa karibuni jamani ana zile mahusiano muda mfupi sana.
Kwa Julia.
Yaani tunakula happy, baada hapo kila mmoja anachukua 50 zake.
Hawezi kusurvive kwa sababu moja, amefanya hivyo kutaka kupunguza stress. Anaamini kama inaweza kaweka au ikamsaidia, which ni uongo, hawezi kumsaidia kwa sababu utakopo naye huyo, lakini hana karakta za Kim, au sio?
Yeah.
Hana vitu ambavyo Kim anavyo. Hakuna ile bonde ambayo umeipata kwa Kim kwa miaka 7, mkiwa mnalala na kuamka pamoja, mna watoto na nini, unakuja tena kukutana na mtu tu baki ambaye kwa sababu tu anafanana ama ana muonekano kama wa Kim Kardashian, Uamini kwamba unaweza ukatuliza stress. Kanye nafikiri amefika muda sasa hivi amechanganyikiwa na hajui afanye nini. Kwa hiyo yuko vulnerable, yani anajikuta anashika hiki just labda nitapata relief akimsaidia, anashika hiki akimsaidia. Kwa hiyo I'm not sure kama itadumu hata mwezi au miezi miwili hiyo kapo yao.
Unajua mi ambacho nashangaa kitu kingine, jamaa anawezaje?
Sina uhakika.
Yani kwamba sawa mahusiano kuvuruga, lakini kazi ziko pale pale. Yani unajua kila kitu kinakaa mahala pake.
Yeah, kazi anapiga kama kawa.
Lakini kusema kwamba mahusiano yameweza kuathiri mpaka kazi zake, hiyo kitu hamna, atalalamika, atafanya vitimbwi, lakini inapokuja kwa swala kazi ni mtu mwingine kabisa yani.
Yaani jamaa wakati ule wa STEM player na uzinduzi wa Donda 2 anapiga kazi maandalizi, wakati wa kupumzika anadili na Pete.
Piga kazi fresh.
Anadili na Pete Davidson na Kim, ndo zile message na nini.
Hiyo ilikuwa ni jana nilitoa taarifa kuhusu ile video ya Easy.
Kweli? Yeah, naona amemzika mle.
Yeah, kaamua mpaka kumzika, yani kamteka, si katengeza animation, yani kujua kwamba jamaa mahusiano yamemdrive crazy kabisa.
Kamzika mzima mzima. Yeah.
Yani kuona eti jamaa tembea na aliyekuwa mkeo, unaamua kumganda kwenye lines, aishie hapo, unatengeneza paka tunasema animation ya mtu ambaye umekuwa una mind.
Alisema kwamba amemfukuzisha nani Instagram, sababu alibrag hiyo kwamba unaona
Tari.
Yeah.
kwanza akasema kwanza tumekupa jina, yani jina limepita, mwambie mama yako sio nini, jina la skit limepita, au sio?
Yes, yeah. Skid forever. Yeah.
Lakini pia mimi ndio niliyekufanya ukimbie.
Uka delete Instagram kwa muda.
ODT IG, yes.
So I see ni chaos. Kwa upande wa Chaney Jones naona ana enjoy umaarufu pia ataupata.
Yeah.
Julia kashapigwa teke kaenda. Julia unajua Fox kashaenda yule.
Yeah, nimeona hata sasa hivi kuna interviews nyingi sasa hivi anafanyiwa, wanamzingatia yani kwa stage sasa hivi wanamzingatia.
Anakula mashavu tu. Yeah, amepata attention. So Sheni naye ni muda wake, ataipata.
Yeah. Alafu
Aombe tu ichukue hata miezi mitatu minne.
inadaiwa pia Chaney Jones, unajua umaarufu aliopata ku look alike na Kim Kardashian. Unaambiwa alianza kujitengeneza tangu zamani sana.
Yeah.
Uvaaji yale mavazi, miwani, siwekaji, everything, yani mpaka uwekaji wa nywele. Na kwa sasa hivi kuhusishwa kuwa na Kanye West tunaweza kusema ndo ni tobo zaidi sasa. Yeah, yani hata ukija kuachana bado ni kujiongeza. Unajua vitu kama hivi bana, ukikaa na haya maua ukinukia, hakikisha unaendelea kunukia tena na tena.
The only problem ni kwamba Kanye kila msichana anayempata ni fan wa Kim.
Yeah.
Hata Julia pia alikuwa shabiki mkubwa sana wa Kim Kardashian.
Unaona sasa. Yeah.
Yani ule super fan. Sasa naona kumkwepa Kim ni ngumu sana.
Ni ngumu sana, alafu huwezi kama avoid mtu kama huyo ambaye mitandao itamuonesha, itamzungumzia kila siku. Sijui, yani najaribu kuimagine kipindi ambacho anakipitia Kanye West, spot feature. Na usiombe pengine kuvaa hivyo viatu kwa sababu unaweza ukajikuta una kila kitu ila huna furaha.
Lakini uko miserable.
Ndo Kanye West sasa hivi alivyo, kwa sababu he's so rich in a way ambayo hakuna mwanamke anamtaka atakataa, au sio? Angeweza kusema anapata mwanamke mwingine, lakini ana shida na Kim Kardashian.
Alafu sijui waga wako wapi hao wanawake, anawapata wapi? Si wako kwenye list yani, okay, na cancel
Kwamba njoo huyu, njoo huyu, njoo.
Yeah.
huyu hapa. Ni just one text.
Yeah. Unajua ulisema na cancel, unaweza ukadhani kwamba laje jamaa ana kama screen yake, okay, this time, okay.
This time,
Huyu hapa.
Huyu hapa, yes.
yeah, sure.
Ni mtu ambaye sasa hivi unaweza kuona kadata na mapenzi yamemdatisha, sio kitoto. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama atapata mtu serious kwa maana ya kupata mwanamke star ambaye tayari ashaji establish, yani superstar mwenzie. Hakuna mtu wa maana ambaye anaweza kukubali kudate na Kanye sasa hivi.
Hata kimpata sasa hivi yeye mwenyewe hatakuwa serious na mahusiano, kwa sababu anafanya sio kwamba amempenda, anafanya tu kutafuta unafuu, au sio? Ila sio kama ni mapenzi yamempeleka, kwa sababu hata huyo Chaney Jones sio kwamba kampenda, anafanya hivyo kwa sababu ya apate tulizo walau au heni, haitamsaidia.
Yeah.
Sasa maumivu ya sema tabu iko pale pale.
Unajua bana, ya maisha unaweza kuwa yani kwamba una pesa, una this, una that, alafu unakuja kushuhudia mke wako anachukua na mtu ambaye kwenye rank, yani no comparison kati ya Kanye West na Pete Davidson. So unakuwa unajiuliza hii inawezekanaje? Yani mpaka unamwona Kanye anakuwa na mind jamaa. Unajua kuna vitu kwamba nahisi ya iko hivyo.
Nadhani hicho ndio kinamkera zaidi, kwa sababu ukisikia Elon Musk amchukua Kim Kardashian, ye mwenyewe si nimezidiwa kila kitu hapa bana, hamna namna.
Yeah, sure.
Sasa kajamaa kanatangaza tu SNL, kachekeshaji tu kwa comedian anachukua PC nani, nadhani hiyo pia inamkera zaidi.
Yeah.
Lakini asichokijua ni kwamba well, billionaire Kim Kardashian hahitaji pesa, anachohitaji ni Jaliwa tu, nichukulie hiki, nibebe hiki, fanya hivi, mpe raha tu basi.
Yeah. Kula happy, kula happy.
Kanye alikuwa analeta ugangster kwenye mahusiano bwana. Kuna ile video moja ilitrend kipindi fulani, anamwacha Kim kwenye lift. Nakumbuka anamwacha na mizigo ni afu katoka.
Okay. Unaona 120.
Yaani alikuwa ameleta usela sana kwenye.
Vitu vidogo kama hivyo ndo Kim alikuwa ameshachoka.
Yes. Ashachoka na amemvumilia sana miaka 7 kwa kichwa cha Kanye West kudili nacho kile.
Yeah.
Sio jambo rahisi sana. Naweza kusema amefika sehemu ambayo sasa Kim ni kama ametua mzigo, anapumzika.
Sure.
Sasa bwana Kanye, I don't know, lakini nategemea kuona mambo mengi sana ya ajabu akiyafanya.
Vurugu vurugu, vululu vululu.
Vurugu nyingi akizifanya. Yeah.
Okay. Well, kama umekuwa nasi kwenye TheOutsiders, kuna mengi tumezungumza hapa, bila shaka na wewe unaweza ukachip in. Karibu sana. Ilikuwa ni siku nyingine nzuri sana. Tukutane tena kwenye episode nyingine ya podcast hii, TheOutsiders. Frederick Bundala, Skywalker, Jacob pamoja na Chris Favors.
Jen man.
That next time.
That's right.
Ciao.
Yeah.